Gharama kiasi gani kuchimba?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna mradi unaendelea kule mjini, mradi mkubwa wa maji wa jiji la Arusha.
Mmetumia gharama kiasi gani kuchimba?
Exactly ni kama shilingi milioni 600.
Usiniambie kama mmetumia shilingi ngapi kuchimba?
Milioni 600.
Milioni 600.
Ndio.
Na mradi huu kukamilika unahitaji shilingi ngapi?
Unahitaji shilingi bilioni 14.
Na mradi huu uko ndani ya mradi wa Arusha kwenye bilioni 500.
Ndio, awamu ya kwanza ya uchimbaji wa kisima ndio iko kwenye mradi wa bilioni 500. Lakini awamu ya pili ni uchimbaji wa kisima hiki ambacho kimeshakamilika.
Awamu ya kwanza ipi? Ndio maana nasema kwamba kwenye hizo milioni 600 ni matokeo ya mradi wa bilioni zile 500.
520 ndio.
Na msimamizi wa ule mradi yuko wapi? Mmetoa kimoja mmeleta hapa. Nataka kuona mtandao wake huu hapa kupeleka maji kwa wananchi uko wapi?
Katika pesa bilioni 520 hatukuweza kutoa bilioni 14 kwa ajili ya kutekeleza mradi kutokana na kiasi cha fedha.
Kwa hiyo mtandao wa visima 56 vilivyoko kwenye package ya bilioni 520 hauna mtandao wa maji.
Hauna mtandao wa maji kwenda Namanga, una mtandao wa maji kwenda jiji mkuu.
Haya, kutoka jiji ilikuwa ni kilomita ngapi kwenye kisima kwenda kwa wananchi?
Tulikuwa kilomita 900.
Kilomita 900.
Ndio. Tulikuwa na 900.
Kilomita unazijua dadangu?
Nazijua vizuri.
Haya, kutoka hapa kwenda Longido nani kwenda Namanga kilomita ngapi?
Kilomita 35 kwenda Namanga, hii transmission na distribution.
Kwa hiyo kukosa kwenye kilomita 900 mkakosa 35 za kuwapelekea wananchi wa Namanga. Basi achana na hiyo kitu, tuje kwenye upande wa pili. Wananchi wa hapa na wenyewe umekosa mtandao wa kuwafikishia.
Wananchi wa hapa katika miundombinu ambayo tutaiweka ni pamoja na wananchi wa hapa, kwa sababu hapa ndio.
Kwenye hivyo visima 56 vyenye gharama ya bilioni 520 hakuna mtandao wa wananchi wa hapa kupata maji. Huko umeshindwa 35, tuseme ni mbali. Hapa kwa wananchi walioko hapa,
Kwa wananchi walioko hapa ni kilomita aliyosema 1.9.
kwa hiyo na yenyewe imekosekana. Kwa katika visima 56 mlivyokuwa mmevitengeneza kwenye jiji la Arusha, kilomita 900 mmekosa kilomita 1.5 ya wananchi wa hapa wapate maji. Ili dude lina faida gani kwako?
Kwa sasa bado halina faida. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo tunayosema kilomita 1.9 sio kwamba ukija tu na bomba za kilomita 1.9 watu wanapata maji. Kuna miundombinu ambayo itatakiwa kuendeleza kwanza hichi.
Mimi nasema hivi, ulikuwa na mradi wa bilioni 520, mkagundua kuna wananchi wengine hawana maji, mkaamua kuja kuwachimbia kisima, mkatoa milioni 600 ili wapate maji. Swali langu la msingi, katika vile visima 156 mlikuwa na mtandao wa kilomita 900 kuwazungushia wananchi. Kwa nini katika hizo kilomita 900 mmekosa kuwapa hawa kilomita 1.5 na hata wa kilomita 30? Yaani katika 900 hii wilaya ya Longido yote, maanake maji yanategemea hapa kwenye lita 200, lita point mbili point nani milioni mbili point ngapi? Point 4. Maanake wananchi wote wa wilaya ya Longido uhai wao uko wapi? Ili waachane na maji ya kwenye visima, ya kwenye mto. Hamjawafikiria. Kwa mmesambaza kilomita 900 kwenye jiji moja la Arusha, afu wana Longido mkawaacha.
Mheshimiwa Mkuu.
Asante jamani. Kwa nini?